Mheshimiwa mgeni rasmi, tungependa kufafanua hizi bima za watu 142 zilizopatikana. Manispaa ilitenga pesa kwa wazee 40 wa Nyihogo kiasi cha shilingi 200,000, lakini wewe ukatusaidia pesa inayotosha wazee 102 kiasi cha shilingi 510,000. Lakini hatujasahau pesa uliotenga mwaka jana 2021 iliyotosha kusaidia wazee 60 kiasi cha shilingi 300,000. Kadhalika mwaka 2020 uliposaidia wazee karibu 40 kwa kiasi cha shilingi 200,000.
Lakini kubwa zaidi ni washukuru nyinyi wazee wa kata ya Nyihogo kwa kuendelea kutulea sisi viongozi wenu na kuendelea kutupatia dira ambayo inaifanya kata yetu kuendelea kuwa tulivu. Wazee wangu, kwenye upande wa bima, mwaka juzi niliweza kutoa bima kwa wazee, lakini hatukuweza kufanya jambo kama hili. Mwaka jana nimetoa bima kwa wazee 60, lakini pia hatukuweza kufanya hafla kama hii. Mwaka huu nikasema kutokana na kuwa na wazee wengi ndani ya kata yangu, ni lazima niongeze kiwango cha bima kutoka bima 60 hadi kufikia bima 102. Kusudio langu lilikuwa ni kutoa bima kwa wazee, tugawe kama tulivyogawa mwaka jana, lakini baraza la wazee ndani ya kata ya Nyihogo lilinikatalia, wakasema jambo hili unalolifanya hatuwezi kulipokea kimya kimya, linastahili kufanyika mbele ya mkutano, lakini pia na wewe mwenyewe uweze kuhudhuria. Na mimi sikuweza kuwakatalia. Niliwaambia wazee wangu, kwa kuwa mmeliona hilo, mimi siwezi kukataa, kwa sababu hiki tunachokifanya ni kutafuta kuimarisha afya za wazee wetu, kwa sababu unapokuwa kwenye umri mkubwa maradhi nyemelezi yanakuwa ni mengi sana. Bila kupata bima za afya kama hizi, wazee wengi wataendelea kupata shida na wataendelea kuugua wakijiuguzia nyumbani. Lakini kwa kupata bima hii inamwezesha mzee kwenda hospitali, kwenda kumuona daktari, lakini pia na kuweza kupata dawa walau za kuanzia kupata matibabu. Kuna wazee 250. Manispaa imetuletea 40 kadi, lakini mimi nitaendelea kuwashawishi wakurugenzi wenzangu kwenye kampuni yangu, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mwaka 2023 tutakata bima 204 za wazee wa kata ya Nyihogo, ili kusudi tuwawezeshe wazee wetu kupata uhakika wa kutibiwa.
Mimi kwa majina naitwa Laurent Nkwabi Mihayo. Ni mwenyekiti wa kamati ya ufuatiliaji wa masuala ya wazee manispaa ya Kahama, pia ni makamu mwenyekiti baraza la wazee CCM mkoa wa Shinyanga. Nataka kuzungumzia tu masuala ya bima. Hii bima iliyoboreshwa CHF ni bima muhimu sana kwa wazee na watu wote. Sisi kama wazee tumeshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa Nyihogo kwa kujitolea kuwakatia bima wazee 102. Sio jambo dogo. Wazee hawa amewabeba vizuri. Niwaombe na watu wote wenye mapenzi mema wawakatie wazee bima.
Kwa jina naitwa Amina Maulidi Mluya. Mimi ni mzee wa Nyihogo. Hospitali huwezi ukatibiwa bila bima. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie hizo bima tuweze kutibiwa.
Kwa wastani toka nilivyopata mimi bima na nikaanza kutibiwa hospitali sikunyanyaswa. Nilikuwa napokelewa kawaida na nilitibiwa kawaida, sikuletewa matatizo yoyote.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Shabani. Kweli kabisa ninashukuru kwa hili zoezi ambalo limetufikia. Ndio maana tunasema hivi, tunamshukuru hata huyu diwani wetu. Ametujali wazee, ametazama wazazi wangu wanateseka. Niwashike mkono ili tuende nao sambamba. Kwa sababu hata mambo ya utafutaji, hali nilionayo baba ni ngumu. Nitabeba beseni la nyanya kutembeza wakati goti haliwezi. Lakini ninapopata huduma ninasema asante Mungu.